Wewe ndio umekuja kwa ajili ya
Interview eti? Ndio mimi. Sasa walioko nje wamekwambia kampuni inajihusisha na nini?
Eh?
Sasa ni wapumbavu hawajakwambia. Hii kampuni inajihusisha na mambo ya udalali hapa nchini Tanzania. Sasa cha kufanya, tunafanya interview yako hapa, na ukiweza kupasi tu interview, tunakusajili katika kampuni yetu ya udalali na kuwa dalali mzuri. Sawa? Ngoja niangalie faili lako. Useme jina unaitwa nani wewe?
Mimi naitwa Juma Mgunda.
Ah, jina lako hilo. Ah, ndio wewe hapa. Sawa kabisa, nishakuona. Kwa kweli upo hapa. Sasa tunaanza interview, lazima tuanze. Achana na mambo ya humu ndani. Tunaanza interview. Jina lako nani kwanza wewe? Naitwa Juma Mgunda. Ah, sasa ni una miaka mingapi? Ah, na mwaka mmoja tu na natafuta kazi ya udalali. Acha ujinga wewe. Mimi nakuuliza na miaka mingapi? Mpaka sasa hivi umezaliwa na miaka mingapi? Acha ujinga. Na umeshapunguza asilimia za kuwa dalali. Havujibu maswali yangu vizuri. Nakuuliza na miaka mingapi, unajibu na miaka mmoja unatafuta kazi ya udalali. Hiyo nafikiri kweli. Umepunguza asilimia ya udalali. Wewe huwezi kujitetea kwa mteja wewe. Utatuharibia wateja. Umesema na miaka mingapi?
Nina mwaka mmoja tu ndio naanza kutafuta kazi ya udalali mimi.
Una asilimia 10 tu ya kutetea kazi yako. Umepuuziwe sana. Una maswali ya ajabu ajabu. Sasa kwenye hii kazi ya udalali tunataka wateja waibiwe hela zao. Waibiwe hela zao. Ukitafuta mteja anayehitaji kiwanja, kama kiwanja kinauzwa milioni 2 unamwambia milioni 3. Sawa? Ndio sheria ya hiyo kita. Ukiona huwezi kazi hii, unajifanya ni mtu wa Mungu, huwezi kuiba. Sasa hii kazi bora uache kabisa. Lakini mimi siwezi kuwa natengeza kampuni hailetei faida. Faida ndio hiyo na mjate. Na natakiwa na mbwala mbwala nyingi mdomoni. Sawa, tumeelewana. Na tena kwa sababu una asilimia 10 tu za kufanya kazi, inabidi utoe kitu kidogo. Utoe kitu kidogo kwa ajili ya kupata kazi ya udalali. Hii ni kampuni kubwa kabisa, ina asilimia nyingi ya kupata wateja. Kazi hamna basi, mimi siwezi kutoa kitu kidogo. Kazi yenyewe udalali, siwezi kutoa. Kaa na mapepa yako.